Akizungumza na watendaji wa shirika hilo kwa upande wa televisheni, amesema ni lazima watendaji hao kufuata taratibu na kuacha tabia ya kupendelea vikundi au baadhi ya watu katika kufanya kazi zao. Rais Shein amefahamisha kuwa kufanya hivyo kutasaidia kuliondosha shirika hilo katika mfumo wa kizamani sambamba na kuliendeleza na kuweza kujitegemea kwa muda mfupi.
Ni kamba tena, tufanyeni kamba, tusirudi nyuma. Hapa tupofika, tumpe nguvu mkurugenzi mkuu wetu na wakurugenzi wengine wote na viongozi wetu wa wizara, twendeni mbele sasa. Tupendane sote, tushirikiane sote, kazi yetu sote, ZBC ya watu wa Zanzibar wote. Wewe sema tu, ukikosea pale ukapo studio wanakuona watu wote umekosea. Sichelei kurekebisha, lakini simwambii kila mtu, wala sipigi simu studio, sina haja, si kazi yangu. Kazi yangu kumwambia waziri wangu, na yeye atamwambia katibu mkuu, atamwambia mkurugenzi mkuu. Kwa tuendeleeni kufanya kazi zetu vizuri, yale yote yenye maslahi yenu Mwenyezi Mungu inshallah atajalia mtayapata. Nitapobadilisha mishahara na nyie mtakuwemo. Nikabadilisha posho na nyie mtapata. Mkitaka zenu wenyewe bodi yenu ibuni mtapewa. Kwa bodi yenu ndio itakupeni maposho haya. Sio mimi, bodi tu basi. Bodi ikiamua, wizara ishakubali, mtapewa. Na mwenyewe rahisi sana. Wala haina ugumu. Lakini nataka muyafahamu.
Ameeleza kuwa serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuliimarisha shirika hilo, huku akisisitiza kwa uongozi wa ZBC kukaa pamoja na uongozi wa Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale kupanga vipaumbele katika kutatua changamoto zinazolikabili shirika hilo. Aidha, ameliagiza shirika la ZBC kuhakikisha wanafanya utaratibu wa kuwasilisha maombi serikalini kwa ajili ya wafanyakazi wa kujitolea ili waweze kuajiriwa mara moja. Akizungumza katika mkutano huo, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahaya Mzee ametolea ufafanuzi baadhi ya matatizo yanayowakabili wafanyakazi wa shirika hilo ikiwemo kuimarishwa kwa maslahi yao.
La mazingira magumu halihusiani na overtime. Posho ya mazingira magumu kila mtu analipwa kama ilivyoamuliwa, lakini unapofanya kazi masaa ya ziada unatakiwa ulipwe overtime. Kwa hivyo overtime si sehemu ya mazingira magumu. Overtime ina utaratibu wake na inalipwa kwa utaratibu wake. Kuna saa zako zinawekwa, ulipwe tu. Kila sote tunatakiwa tufanye masaa 8, ndio formula, masaa 8 kwa siku. Kwa hivyo yakipindukia 8, maana una haki ya kulipwa overtime.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC ndugu Chande Omar amesema kwa sasa shirika hilo lipo katika hatua za mwisho kuunganisha studio ya radio na TV ili kurahisisha matangazo.
Mpango. Kwa hivyo msivunjike moyo na hatua hizi zinazochukuliwa na serikali za haraka, na hakika katika muda mfupi sana watu wengi wataweza kupata mafunzo. Tarehe 18 mwezi huu tutakuwa na mafunzo makubwa ambayo yatafanywa na wataalamu wenyewe wa China. Wametuhakikishia hawa ndo mabingwa wakubwa kabisa katika vyuo vikuu vya China 10 watakuja hapa Zanzibar kuendesha mafunzo kwa wafanyakazi wa ZBC katika production.
Baadhi ya wafanyakazi waliopata fursa ya kuzungumza katika mkutano huo, pamoja na mambo mengine, wamemuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kulisimamia suala la upatikanaji wa gari la matangazo ya nje ya studio OB van na mafunzo ya kuimarisha kazi zao. Nikiripoti mimi ni